Nakushukuru kwanza kwa swali zuri, na ninakumbuka hasa kwenye mada ya jana nafikiri ilizuka swali, watu kadhaa wakakomenti wakasema, mmoja akasema Amiel hataenda mbinguni kwa sababu ya kushevu kwake hivyo. Lakini kuna mwingine kwamba shetani amemvamia tena Amiel kwa sababu ya kunyoa denge, sijui panki, ni panki sijui ya.
Panki, denge, boksi, wana majina mengi sana.
Kwanza nikupe pole wewe ambaye umeumia kwa sababu ya kuona nimeshevu hivi, lakini pia nikuombe radhi kwa sababu umejikwaa kwa ajili yangu, na ni kitu ambacho hukufahamu kuanzia mwanzo. Lakini mnafikiri mtumishi wa Mungu Jacktan, kwenye mada iliyopita nilieleza moja ya sababu zinazonifanya mimi kushevu hivi, na labda nirudie tena kwa faida ya huyu wa mwenye maswali haya.
Naam.
Kushevu mshevu wa namna hii, mimi sio kwamba ninashevu kwa sababu Biblia imekataa, wala sio kwamba ni kwa sababu nina mkataba fulani wa kuzimu. Ziko ni sababu mbili tu. Sababu ya kwanza nilieleza tangu jana na nyingine nitaongeza leo, ambapo sababu ya kwanza, wakati sijaokoka mimi sikuwa na shevu nywele. Nywele niliiachia, yaani nilikuwa zaidi ya rasta, ilikuwa inafunika pote na ilikuwa ni ndefu mpaka huku, na katika wingi ule wa nywele katikati ya kichwa hapa kulikuwa na kovu, na ile kovu ilichimbwa upya, akawa imewekwa pale hirizi ambayo ilikuwa ni ya mjusi aliyeishi kichwani kwangu hapa kwa muda wote nimetumika na shetani. Yule mjusi alikuwa anakunywa lita 3 za damu kutoka kwangu kama kafara kwa muda wote, kwa kila wiki alikuwa anakunywa, na kwa muda wote nilioishi ile nywele ilikuwa ndefu. Sasa baada ya kuwa nimepata neema ya kuokoka, ile nywele waliikata yote, lakini ile hali iliendelea kama kunieffect namna fulani ambayo yani nikishevu kipara, aidha nikizimaliza, yani nikawa nahisi kama naungua, kama naumia. Kwa hiyo baadaye, na kama nilivyokueleza kwamba tangu nilipompokea Yesu nimekaa miguuni pa wachungaji na watumishi wa Mungu wakiniombea na kunisaidia kuanzia 2013 hiyo, 2014 na hata 2015. Kwa hiyo miaka yote hiyo nilikuwa chini ya uangalizi wa kiroho. Kwa hiyo baada ya kuomba hivyo wakaniambia, sasa usiwe unafanyaje, una shevu zote, ili usije tukajikuta unaleta kansa hata ya ngozi, kwa sababu yalikuwa yanababuka na kuwa kama vile vidudu, vile vidonda vinavyolipuka. Kwa hiyo mimi nilielewa mkataba. Kwa hiyo kwa sababu watumishi waliniombea, ikabidi niwe naziacha. Lakini baadaye moyoni mwangu mimi nikamwomba Mungu kitu kimoja, kwa sababu I believe that kwamba kila kitu katika maisha ya mtu kinakuwa kina maana yake katika ulimwengu wa roho. Na kwenye ulimwengu wa roho napenda sana mimi kujifunza habari za ulimwengu wa roho. Hii nywele kwenye ulimwengu wa roho, hasa wa giza, huwaga inawakilisha nguvu ya kipepo na uwezo wa kumiliki anga lolote. Mchawi akiishika nywele yake hivi, ana uwezo wa kuzunguka akaondoka kwa kutumia nywele. Ana uwezo wa kuwasiliana na kituo chochote kile, Nje ya hapo kwa kutumia nywele. Ana uwezo wa kuroga mita 100 kwa kutumia nywele yake. Na ndio maana ukimkamata mchawi ili umdhibiti asiondoke, mkate nywele, hataondoka. Kwa hiyo ni njia ya kwanza. Kwa hiyo mimi nikaamini hicho kitu na nikasema, nikajaribu kufuatilia wachungaji akiwepo Dr. Alexander Mgunda, mchungaji wa pale EAGT Mji Mwema Kigoma, akawepo mchungaji Joseph Zakayo Kavea, mchungaji wa alikuwa TAG pale Sikonge, sasa hivi yuko Hosana Christian Center Mission. Yule baba naye akanisaidia maana pana ya nywele kwenye ulimwengu wa roho. Nikaambiwa nywele inawakilisha utukufu wa Mungu kwa mtu. Sasa nami nikasema okay, yamkini ninavyozikata zote labda ilimaanisha kwamba sina utukufu. Sasa nikawaza hata nikiziacha, hebu niingie nami kwenye maombi basi. Wakati naomba, nilichokuwa naomba mimi ni toba. Mungu nisamehe kwa sababu ya nywele zangu, yamkini kuna kifungo cha mkataba nimekisahau. Lakini baadaye niliona amani moyoni kutendea kazi ushauri wa watumishi wa Mungu, na ndipo nikamuomba Mungu mimi binafsi. Na hicho nilichokifanya siwezi nikashauri mtu mwingine kama wewe ufanye, kwa sababu nilikiomba mimi kwa vile ambavyo nilimuelewa Mungu. Nikasema hii nywele yangu inawakilisha utukufu wa Mungu. Sasa huku juu nikasema kunawakilisha connection ya Mungu, na kwa sababu sitazishevu kipala zitabaki huku kidogo nyingi, ila huku itamaanisha kitu kimoja: mimi hapa ni mtumishi wa Mungu, sina utukufu wowote, ila utukufu ni wa Mungu. Kwa hiyo nikaanza kumwambia mchungaji kwamba baba, nimeamua kitu kimoja, hiko hivi na hivi na hivi katika kushevu kwangu, au je, na huku kitaoza? Akaniuliza mchungaji Mgunda, una amani na hicho unachokifanya? Nikasema ndiyo, na amani, kwa sababu kama nywele itakuwa inawakilisha utukufu wa Mungu, na mimi sitaishi kwa kuhitaji utukufu wangu, ila nitahitaji Mungu ainuke, halafu mimi nishuke chini. Namshukuru Mungu akaniombea, akaniruhusu, na mpaka sasa tangu mtumishi wa Mungu, tangu nilipookoka na nilipoombewa wakaniruhusu, sijawahi kuishevu hiyo denge au kiduku au nini. Nafikiri nimekuwa mhubiri Tanzania tangu 2016, huwa na shevu hivi, na huduma yangu mpaka leo nina walezi na washauri wa kiroho, na sio kwamba najilea na sijiamini chochote. Na ndio maana hata ushauri pia niliyousikia hapo kwamba siingii mbinguni, niliposikia tu lile neno lilipiga moyo wangu, nikakumbuka kwamba saa Mungu mimi siingii mbinguni, ina maana wale watumishi walioniruhusu baada ya mimi kushirikisha na nikafunga na kuomba ruhusa hii, ina maana walikuwa watumishi wa pepo. Nikajioji sana, lakini sasa nikasema basi hebu nitajaribu kuliweka tena mbele za Bwana ili kupata ufumbuzi sahihi. Bahati nzuri tayari Bwana ameshaweka agano na mimi. Nina nafasi ya kumshirikisha mtumishi wa Mungu na mimi kumwendea Mungu anisaidie. Kwa hiyo endelea kuniombea na mimi nitaendelea kuliombea kwa Bwana, na endapo moyo wangu utaendelea kukosa amani, nitafanya maamuzi ambayo ni hayo. Yamkini nilikuwa naenda kinyume, sio hakuwa Mungu yule. Lakini si Mungu aliyeniambia ni shevu hivi, ila ni mimi nilimuomba Mungu ni shevu hivi kwa sababu ya maana ile niliyoipokea kwa watumishi wa Mungu.
Okay.
Kwa hiyo nilimaanisha hivyo.
Okay, asante kwa maana pana.
Asante.
Na vipi kama ukiamua tu kuziacha, kuzilinganisha kabisa?
Haiwezi, sio agano, haina agano lolote, haina kifungo chochote, na wala sikutamani mtu kwa kwamba fulani huyu ana shevu hivi, kwa hiyo na mimi niige. Hapana, ila ilikuwa ni baada ya kuwa nimefuatilia na wakanishauri. Yeah.
Okay.
Hakuna maana yoyote mbaya.
Sawa. Mimi nadhani.